Mapambano dhidi ya korona yanaendelea kwa kasi zaidi duniani, huku kila nchi, kila mkoa, kila wilaya na kila familia na kila mmoja wetu akichukua tahadhari dhidi ya ugonjwa hatari zaidi. Katika kuchukua tahadhari hizo dhidi ya ugonjwa wa korona, mkuu wa wilaya Kaskazini B Rajab Ali Rajab kwa kushirikiana na timu ya afya wilaya na idara ya misitu wametembelea mashimo ya mchanga yaliyopo Kiomba Mvua na kutoa elimu ya namna ya kujikinga na maambukizi dhidi ya ugonjwa wa korona. Akizungumza na wachimba mchanga, madereva wa malori pamoja na wananchi waliokuwepo kwenye mashimo hayo, mkuu wa wilaya amesema serikali dhamira yake ni watu waendelee kutafuta riziki zao, lakini pia waendelee kubakia salama, kwani ugonjwa wa korona usije ukawakuta.
Ukizungumzia ile gonjwa la corona, manake haina maana tunapiga story kwamba tayari lipo ndani ya nchi yetu na athari zake tumeshaanza kuzipata. Kwa hiyo sisi kama serikali tumekuja kwenu tuweze kukubaliana baadhi ya vitu. Maana lazima tuwakinge na nyinyi kama wananchi wetu. Tunajua mpo hapa mnajitafutia riziki halali. Maana mtu anajitafutia riziki kwa kutoka jasho lake, maana akiwa anatafuta riziki yake halali. Lakini tunachotaka tukiweke, tuangalie utaratibu. Mnaendelea na kazi zenu hizi za kuja kujitafutia riziki hapa, lakini pia muendelee kubakia kuwa salama ili gonjwa lisiweze kuwakuta.
Akiendelea kuzungumza na wananchi wanaofanya shughuli zao katika mashimo hayo, mkuu wa wilaya amesisitiza kuwa mkusanyiko wa watu wengi ni hatari, na pia ametoa agizo la ifikapo saa 7 ya mchana hakuna gari la kubeba mchanga litaruhusiwa kuingia katika mashimo hayo.
Lakini tayari huo ugonjwa tupo nao hapa ndani kwetu. Kwa hiyo lazima kila mmoja achukue hatua zile ambazo madokta, wataalamu wetu wa afya wamekuwa wakizielekeza, na tukifanya hivyo ndo tutaweza kubakia salama. Kwa hiyo tunajua kuna baadhi ya watu wapo wanafanya kazi, sisi tunawaona, lakini kuna baadhi ya watu kwa kazi kufuata shangwe tu hapa shimoni. Sasa ili wale ambao wanakuja kufanya kazi waendelee kufanya kazi zao, maana lazima tu identify wale ambao hawana kazi wanaoifanya huku shimoni, halafu wapo kwa ajili ya kuja kuongezeni wingi. Maana mkiwa wengi mwisho tutalifunga kweli, hatuwezi kuliacha watu wakaangamia. Kwa hiyo lazima tujuane, Elimu Juma, nyinyi ndio mnashughulika na ile shimo, maana tuweze kuwajua leo hapa wataingia wangapi kwa ajili ya kuweza kufanya shughuli zao, lakini wale ambao hatujui shughuli zao wanazofanya, basi hapa shimoni kwa sasa hivi kipindi hichi waweze kutupisha. Kwa hiyo huku aje mtu anajulikana, mtu na pauro yake, anasubiri kazi, afanye kazi, akimaliza kufanya kazi tu maana ni kuondoka. Hakuruhusiwi mtu kulala huko, hakuna vyumba vya watu. Lakini tunajua kuna watu mchaji kati ya vyumba huko, maana mnalala huku huku, sijui kama mmeoa kabisa, lakini mnalala mnaamka shimoni. Kwa hiyo tunakuja kufanya operation hapa, tusikute hata mtu huyu mmoja. Hata hizi kazi ambazo tunafanya tumekubaliana fikiri, ikifika saa 7 isiingie gari huko.
Naye mkurugenzi wa kitengo cha maliasili isiyohamishika Mwinjuma Saleh amesema wamekuja na utaratibu mpya wa kugawa makundi ya wafanyakazi katika kufanya kazi katika mashimo hayo ili kuepusha msongamano.
Leo tumekuja ni uendelezo wa pamoja na uongozi wa wilaya na halmashauri kuja kutoa elimu juu ya janga zima hili la corona. Kama mnavyofahamu ndugu waandishi, hapa ni mahala ambapo pia pana mkusanyiko wa watu wengi katika hilo. Kwa maana hiyo tukaona tusikae kimya, pamoja na tumeleta vifaa ambapo vya kujikinga na masuala ya corona hayo, lakini na elimu pia inahitajika zaidi. Tumekuja na utaratibu mpya pia ambapo tumeweza kuwaambia wananchi kwa kipindi hicho watustamilie kidogo. Tutakuwa tumeweka utaratibu, kwanza tutagawa magrupu ya wafanyakazi katika magrupu mawili mpaka matatu, ambapo na magrupu hayo utekelezaji wa kazi ikifika saa 7 basi hatutaweza kuiruhusu tena gari nyingine kuingia.
Na wachimba mchanga na madereva wa malori katika mashimo hayo ya mchanga walikuwa na haya ya kusema.
Nalisapoti mimi, sio mbaya.
Kusema la ukweli, ujio wa mkuu wa wilaya mwenyewe nimefurahia sana, kwa sababu kaja kutupa elimu. Unajua huku tuko makundi tofauti tofauti, kuna wengine ni wasikivu, kuna wengine sio wasikivu. Unajua hata sisi wenyewe tulikuwa tunajaribu sana kugawa makundi makundi, lakini alikuwa ni wakaidi. Lakini leo baada ya kuja cabinet ya mkuu wa wilaya, hata mwenyewe nimefurahi sana.
Nashukuru mpaka saizi agizo lililotoka limeniridhisha sana. Kitu cha kwanza kutokana hivi alivyotuambia kuhusu mkusanyiko, na pindipo itakuwa na mkusanyiko amarazi, pengine yupo mmoja lakini anaweza kuzidi zaidi ya 100.
KTV TZ Online iliweza kuwanasa watu wanaotumia mojawapo ya vifaa vya kujikinga dhidi ya corona kimakosa, na tukabahatika kumuuliza Dr. Daniel Pius, mkurugenzi msaidizi katika kituo cha afya Kaskazini B, kama ni sahihi kwa kila mtu kuvaa gloves kama sehemu ya kujikinga na corona.
Ni kweli kama tunavyofahamu kwa sasa Tanzania mpaka Zanzibar tuna janga la mgonjwa ya corona au COVID-19, na kuna njia za kujikinga na ugonjwa huu. Njia mojawapo ni hasa ni kunawa mikono kwa maji yenye dawa na sabuni, na pia kama unamhudumia mgonjwa ambaye au mteja, basi unaweza ukavaa glove, lakini mask si muhimu sana, labda kwa yule ambaye alikuwa tayari ameshakuwa ameathirika, yeye ndio anaweza akavaa mask ili kuzuia asiambukize wengine.
Na gloves hizo nitakiwa uvae kwa muda gani?
Kiukweli swala la glove natakiwa kila unapomhudumia mgonjwa mmoja au mteja mmoja uvue uvae nyingine.
Vipi kwa watu kama wale pale ambao wako na makaratasi afu wamevaa gloves, je, ni sahihi?
Hawa sio sahihi. Ndio maana leo tumekuja hapa ili kuwapa elimu. Ili swali kubwa watu tuwaelimishe wajue. Sasa leo tumekuja hapa kwa lengo hilo hilo, kuelimisha watu ili wafahamu. Sasa wale waliovaa pale wako katika usahihi wa kujikinga, lakini baada ya muda mfupi tutawapa elimu.